Mimi naitwa Mary Sanga, ni mkurugenzi wa ufundi wa kampuni ya Kupala Works. Ni kampuni ya wanawake, tuko akina mama watano, tunatokea Morogoro. Tumekuja Kilosa kwa ajili ya kazi ya dharura ya kujenga mfereji wenye urefu wa mita 450 na makaravati matatu. Tumekabidhiwa kazi hii tarehe 26 mwezi wa pili. Kwa neema ya Mungu tunategemea kuikamilisha kwenye tarehe 26 mwezi wa tano, na mpaka sasa hivi tumesha kwenda kama na asilimia 40, ila tumefika hapo kwa sababu hatua zilizobaki ni chache.
Kazi ya ukandarasi wengi wanaichukulia kama ni kazi ngumu sana, hasa kwa nyinyi wanawake. Je, wewe umeweza, unawezaje au unawezaje kuwashawishi au kuwaeleza wanawake wengine nchini Tanzania na duniani kwa ujumla kuiona kazi hii ya ukandarasi sio kazi ya wanaume tu na wala sio kazi ngumu? Nini unawaambia wanawake wengine?
Ninapenda kuwashauri wanawake wenzangu kwamba kazi ya ukandarasi sio kazi ngumu ambayo ni lazima ifanyike na wanaume. Sisi akina mama tunaweza. Mimi nimefanya kazi nyingi katika wilaya zote mkoa wa Morogoro isipokuwa manispaa ya Morogoro. Hutofanya wewe, utakuwa na vijana ambao unawashauri. Alafu kitu kikubwa zaidi, mainjinia wa eneo husika ni watu ambao wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Unapokwama popote, ukimwendea mhandisi kwamba nimechimba mfereji naomba upime, yani kuna fomu za kupima kazi. Unapima kazi, kwa mfano unafanya excavation, ukimaliza unamuomba mhandisi anakuja anapima, anakuambia endelea na hatua nyingine. Ukiweka mawe kabla hujayajengea, unaomba msaada, anakuja na kuelekeza endelea. Kwa hiyo marekebisho yanafanyika bila muda kupita. Kwa hiyo mimi naomba akina mama wasihofu, nafasi ni hizi, tuwajibike.